Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Uwanja huu wa Plateau International Stadium hapa katika mji wa Jos katika jimbo la Plateau nchini Nigeria, katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Plateau United, mabingwa wa Nigeria, dhidi ya mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club, ambapo mpaka sasa ikiwa ni dakika ya 25 kipindi cha pili, mabingwa wa Tanzania Simba wakiwa mbele kwa bao 1-0, bao lililofungwa na MVP wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu uliopita Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, ambaye amewaduaza wa Nigeria hapa katika dakika ya 15 tu kipindi cha pili, ama dakika ya 60 unaweza ukasema ya mchezo huu, Simba wakiwa wameandika bao la kuongoza. Wana kazi ya kufanya vijana wa Plateau United, na Simba wakiwa wamepata faida hiyo ya kuongoza mpaka sasa. Amekusha nyanyuka Shomari Kapombe na mpira unaendelea, umekwisha chezwa mbele huku na Aishi Salum Manula unakwenda nje na kwa kurushwa kuelekezwa Simba. Unarushwa mpira ule kuelekea katika lango la Simba, amekwisha rusha vijana wa Plateau United. United akapiga moja unakwenda nje na kwa ni goal kick.
Unawekwa kwa
Goal kick. Wamepoteza nafasi vijana wa Plateau United hapa. Imekuwa ni hasara kwao, faida kwa Simba. Akwenda kuweka Aishi Salum Manula kucheza goal kick ile kuelekezwa katika lango la Plateau. Haya, Luis Jose Miquissone, mwamuzi anasema maunawa.
Dakika 45 na umezisikia dakika 45 za kwanza za mchezo huu.
Ni mchezo, ni dakika 45 za nguvu ambazo tumezisikia, lakini pia kama ambavyo umezungumza kwa maana ya tumepata nafasi pia ya kuona kwenye baadhi ya site, lakini ni dakika 45 ambazo Plateau United wameonekana kumiliki zaidi mpira. Naposema kumiliki zaidi mpira namaanisha wao walikuwa na matumizi makubwa ya mpira kuliko Simba Sports, kwa sababu unaweza ukamiliki mpira lakini usicontrol mchezo, hiyo nayo ipo. Nilichokiona kwa upande wa Simba Sports ni nidhamu ya hali ya juu katika safu yao ya ulinzi, kwa maana ya kujilinda. Ukija kuangalia trend ya msimu uliopita, msimu wa mwaka, msimu huu uliopita, ukiacha huu ambao alitolewa na UD Songo, kwa maana ule msimu ambao alienda hadi robo finali ya ligi hii ya mabingwa, tutakumbuka michezo mingi ya ugenini walikuwa hawana nidhamu ya kujilinda. Timu mara kwa mara ilikuwa inafunguka, athari yake ilikuwa ni vichapo vya magoli mengi. Mchezo ambao ulifungwa magoli kidogo tutakumbuka ulikuwa dhidi ya JS Saoura ambao alifungwa magoli mawili pekee, lakini mbali na hapo amekuwa akipata vipigo vingi.